Habari na karibu sana kwenye Yaliyojiri. Mwisho wa mwaka ndo tunafunga. Hichi ndio kitakuwa ni kipindi chetu cha mwisho kwa mwaka 2019, na siku ya leo tutagusia yale matukio yote yaliyotingisha mwaka 2019. Tutakuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuweza kureview na kuona ni matukio gani ambayo yalishika hatamu na kila mmoja ilimgusa kwa upande wake ama kwa namna moja ama nyingine. Lakini kabla hatujaendelea, niwashukuru sana Swahili Flix kwa sababu wao ndo wananiwezesha kuweza kutazama filamu za Kiswahili kwa njia nyepesi zaidi. Sasa hivi kupitia simu yangu janja mkononi, na download application ya Swahili Flix na naiweka kwenye simu, na nikishaweka kwenye simu najisajili ili niweze kutazama filamu za Kiswahili kwa muda ambao mimi nauhitaji, hasa hasa kwenye kiganja changu. Kwa hiyo naweza nikalipa kuangalia labda kwa wiki mzima kwa shilingi 2000 tu, na njia nyepesi sana ya kulipa ni kupitia hizi hizi simu na mitandao yetu ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukalipa kwa Tigo Pesa, Airtel Money, Zantel ama Vodacom, ukaona ni muda gani unataka kuangalia filamu ipi, basi ukawa kwanza. Kwa hiyo nakushauri nawe pia nenda kapakue application ya Swahili Flix ili uweze kuwa sehemu ya watu wanaonufaika na uwepo wa Swahili Flix. Niko na Jim Mafufu kama kawa, niko pia na Sumaya Mahmud. Jimmy, mambo vipi?
Shwari mzee.
Tunamshukuru Mungu bwana, mwaka ndo tunamalizia.
Ah, sana. Yeah.
Sumaya, vipi?
Mm, shwari kama kawaida.
Mwisho wa mwaka huu Disemba, siku chache sana zimebadilika.
Mm. December for Decembering.
Bwana bwana. Naam, karibu sasa tuanze. Tutagusia matukio yale makubwa kama nilivyokuelekeza mwanzo, na moja ya tukio kubwa kabisa ambalo limetokea Tanzania 2019 ni juu ya Mheshimiwa Rais kuendelea kuongeza ama kuimarisha usafiri wa ndege. Wote ni mashahidi, Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya juhudi kubwa kabisa kwenye kuhakikisha kwamba swala zima la Tanzania kuwa na usafiri wa kuaminika kwenye upande wa anga unakamilika, licha ya changamoto mbalimbali ambazo sisi kama Tanzania kwa maana ya ATCL tumezipitia. Unajua, mara ya kwanza ndege ilikamatwa kule South Africa na ikashikiliwa, lakini jopo la mawakili ambao lilitumwa kwa ajili ya kwenda kuisimamia ile kesi tukashinda, lakini pia baadaye wakaja kukamata Canada na pia nako wakaishikilia nako tukashinda. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo juhudi za serikali zimeifanya kuhakikisha kwamba Tanzania sasa hivi kwenye swala zima la ndege hatupati shida. Na ukiangalia pia zamani ilikuwa ni shida labda kwenda nchi kama kwa mfano India, ambako sasa hivi tumekuwa na tunasafiri mara kwa mara, watu wanaenda kujipatia tiba kule, lakini sasa hivi tunasafiri kupitia shirika letu la ndege.
Mm.
Very simple.
Imekuwa vema sana, lakini pia amewapa faida Watanzania wa hali ya chini kwa kupitia usafirishaji wa anga, majini pamoja na nchi kavu.
Ndio. Naam.
Ameimarisha sana usafirishaji kwa maana ya kwamba saizi Mtanzania yote anaweza aka afford kutumia gari moshi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hususan kipindi hichi cha sikukuu tumeona watu wengi sana wakifurahia huduma hii kutoka Dar es Salaam kuelekea Moshi na maeneo mengine kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya.
Wachaga hao kwenda Moshi.
Mimi ni pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini nataka nitume ujumbe kwa watu ambao wanadhani ndege hazina faida. Unajua kuna mtu mmoja sijui uwezo wake wa kutafakari ulikuwaje, lakini akasema, oh, mimi nitapandeje ndege sina hela. Kukosa hela ni jambo moja, lakini wale wanaopanda ile ndege, zile fedha zinaweza kujenga hospitali, barabara.
Naam.
Kwa hiyo kila mmoja ananufaika na hizi ndege kwa namna yake. Kwa mfano mimi natumia sana ndege, wewe unajua Chombo. Kwa hiyo mimi napanda ndege, lakini pia nikiumwa nakwenda kwenye hospitali ambazo madawa yamenunuliwa na zile fedha zinazopatikana kwa kutokana na usafiri huu.
Nafahamu. Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais niseme tu amefanya jambo ambalo ni kubwa, na kuna kitu kimoja Chombo ambacho hapo zamani, kwa nini tulikuwa tunalegalega sana kwenye hii miradi?
Mm. Mm.
Unajua zamani biashara, wote tunajua serikali haifanyi biashara, hata hii imewakabidhi hili shirika la ndege. Zamani watu walioko serikalini, hasa viongozi, walikuwa wana faida na watu wanaofanya biashara.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano ukiwa unafanya biashara fulani, ukitaka mwingine akaja kuwekeza kwenye biashara fulani, wale watu wenye vihisa hisa, unasikia huyu ana hisa kwenye ndege, huyu ana hisa sijui kwenye benki, wanakuwekea vikwazo vingi kwa sababu ya commission.
Vingi.
Mm.
Sasa zile mtu anakuambia nitakupa dola milioni 3, hakikisha haji mtu mwingine na ndege, au utakupa hii, hakikisha mtu mwingine afanye biashara hii. Mtu anaenda tu anakomaa kwa sababu ya madaraka yake. Lakini tangu Magufuli amekuja, alichokifanya cha kwanza ni kukomesha Hii mianya mianya ya commission kwa viongozi wa serikali ambao ndio walikuwa wanalikwamisha taifa hili kwa asilimia kubwa. Yaani huu ni ukweli, huwe unapenda ama upendi.
Ndio.
Walikuwa wana vikamisheni huku na huku na huku. Kwa hiyo watu walikuwa hata wakiwekeza wanawekeza, lakini baadaye unakuta wamefilisika. Lakini sasa ni tofauti, unaona shirika la ndege linaenda vizuri, na hata akitokea mtu mwingine anataka kuwekeza kwenye ndege, naye atawekeza, atafanya, na wapo. Na kwa hiyo kila kitu kinafanyika kwa sababu ya mazingira rafiki ambayo Magufuli rais wetu anayafanya.
Na unakumbuka, kama utakumbuka vizuri, pia kulikuwepo na mbunge yule wa Kigoma ambaye yeye aliona kwa macho yake na kwa maoni yake akaona kwamba bwana, wafanyakazi hawa wa ndege ambao wapo sasa hivi hawana mvuto. At the same time, unakumbuka ile issue eh?
Na mkumbuka anaitwa Mheshimiwa Husna yule nafikiri.
Ndio.
Husna Mwilima.
Wa Kigoma.
Sasa huyu Chombo kitu ambacho nafikiri alikuwa amekosea sana, na ndio maana utaona hata rais alikuja crash baadaye, lakini shirika la ndege lilitoa nini? Huyu mama alikuwa anasema mambo ya mvuto, mambo sijui ya nini. Mimi nafikiri ilikuwa ni kuwakosea heshima wale watu ambao wanafanya. Unajua kinachokufanya upate kazi kwenye haya mashirika ni weledi, sio mambo ya mvuto.
Ndio.
Ingekuwa hivyo lile sio shindano la ulimbwende. Lingekuwa hivyo ina maana hawa mamisi wote ndio wangekuwa wanafanya kazi mule, lakini nafikiri aliongea zaidi kwa hisia kuliko utaalamu.
Na kuliko utashi.
Na ashukuriwe Mungu baadaye alikuja kuomba radhi, lakini aliwakosea sana hasa watu wafupi. Unaposema mtu mfupi wapi, nasema kwenye ndege lazima uwe toro, kwani mule tunaenda kucheza basketball. Kwa hiyo huyu mama alikosea sana.
Lakini ukizingatia hilo, wale cabin crew wana sifa zao, wana qualifications za kuwa pale. Kwa hiyo alivyosema kuwa wafupi hakumaanisha kutusi, ila alitumia moja ya kigezo ya sifa cha
Ya sifa za wafanyakazi wa ndege ambalo shirika inabidi liangalie sasa ili kuweza kwenda sawa na competition ambayo nje kwenye
liangalie tena litizame kwa undani.
Chombo, ukisema sasa kuna hivyo vigezo, maana yake nini? Kama kuna vigezo hao watu wamepata ajira, maana yake vigezo vimeruhusu wale watu wanaoajiri, wale wanaosimamia hili shirika letu.
vimeruhusu.
Na ndio maana unaona shirika la ndege la Tanzania linakuwa kwa kasi ya ajabu kwa sababu ya weledi wa watu wanaolisimamia. Kwa hiyo hata hao wakina dada walikuwa wamekidhi vile vigezo.
Lakini rais alishasema bwana, alishasema kwamba wafanyakazi wa ndege ni wazuri na aliwasifia na wote tumeshuhudia hilo na tunawaona kwa kweli ni wazuri bwana, si ndio?
Lakini pia mwisho wa siku mheshimiwa mbunge alikuja akaomba radhi.
Kwa hiyo aliteleza mlima kwa wale ambao walijisikia vibaya.
Aliteleza.
Aliteleza kiangazi.
Hiyo ilikuwa ni moja ya habari kubwa kabisa ambayo 2019 wengi tumeona. Na tunavyozungumza habari kubwa kwa maana kwamba namna gani ambavyo watu tumeona faida ya uwepo wa hizi ndege ambazo sasa hivi tukitaka kwenda kusherehekea mwaka mpya wapi huko tunapanda ndege tunaenda. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kikubwa zaidi ya kwa mwaka 2019 na hatuwezi kuacha kulizungumzia hilo. Lakini story ya pili, tukio la pili sio zuri sana. Mnamo mwezi Februari, tasnia ya habari kwa ujumla tulipoteza watu watatu wa nguvu ambao kimsingi mpaka leo tunavyozungumza bado vidonda vyetu havijapona. Unajua, kama utakuwa mnakumbuka vizuri, tarehe 26 mwezi wa pili tulimpoteza kipenzi cha watu, unajua wanamuita jasiri mwongoza njia, marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi huyu wa msimamizi wa vipindi pale Clouds. Na hili ni moja ya tukio kubwa kwa sababu kuondoka kwake ilikuwa ni habari ambayo kila mmoja kwa namna yake ilimgusa. Ukianzia taarifa imekuja. Kwa hiyo ni kama mwaka 2019 kwa namna moja ama nyingine tuliuanza mwaka na majonzi ya kiasi kikubwa. Ukiona impact ya Ruge Mutahaba kwenye jamii kuanzia vijana, wazee na mpaka serikali kwa ujumla. Kiukweli mpaka leo tunaona kabisa kuna kitu ambacho kimeondoka. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo msiba kuanzia umetangazwa, mapokezi yake, na kwa mara ya kwanza mimi tangia nizaliwe nimeona kwa ukubwa pekee msiba ambao umeteka hisia za watu wengi kiasi ambacho watu walisimamisha shughuli zao zote, wapo kwenye simu kuangalia online kwa wale ambao walikuwa na bando, wapo ambao walikaa kwenye ma TV kuhakikisha, lakini pia muunganiko wa vyombo vya habari kwenye huu msiba pia ulikuwa ni mkubwa. Kama mtakuwa mashahidi, unaweza kuona namna ambavyo vyombo vya habari vyote vilikuwa pamoja kuhakikisha kwamba wanashikamana kwenye hili, na kuondoka kwa Ruge pia kumeleta ule umoja wa vyombo vya habari. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja ya habari kubwa kabisa. Unajua, nafikiri Bwana Jimmy unaweza ukaona namna ambavyo
Mimi Chombo, kusema za ukweli, kuna watu ambao walikuja duniani si kwa kadi za mwaliko, walikuja kwa kusudi maalum. Ruge Alikuja duniani kwa kusudi maalum. Kwanza Ruge alikuwa haishi kwa ajili yake, Ruge alikuwa anaishi kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana utaona watu waliokuwa wanamzunguka Ruge walinufaika sana na Ruge kuliko Ruge alivyonufaika na wao.
Ndio.
Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu maisha yake yeye alikuwa amejipambanua kuhakikisha wengine wanapiga hatua, hata vitu alivyoviasisi kwenye nchi. Maanake tusiseme labda sijui Clouds ni kwenye nchi.
Ndio.
Aliasisi kituo cha kukuza vipaji cha Tanzania House of Talent.
THT. Mm.
Alitengeneza wasanii wengi. Unaona wasanii wengi waliofanikiwa leo 90% Tanzania wanamuziki waliofanikiwa ni matokeo ya Ruge Mutahaba.
Mm.
Utaona hata nyimbo alizozifanya kwa ajili ya taifa, Hero Hero Tanzania, nyimbo nyingi alikuwa anafanya, anaandika na nini, alikuwa na jicho, alikuwa anaona mbele zaidi. Sasa sijui ni ule msemo unasema kizuri hakidumu, lakini mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Ruge kwa sababu Ruge alikuwa ni mtu ambaye akikuona una kitu hakuachi, anakung'ang'ania.
Mm. Mm.
Yaani Ruge alikuwa ni kama mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yakobo. Yaani Yakobo yeye alivyokutana na malaika yeye alimshikilia tu hivi nguo akamwambia sikuachi mpaka unifanikishe.
Ndio.
Ruge alikuwa akikuona una kitu hata ambacho hakijabrashiwa, anakuchukua, anakutengeneza, anakusogeza mahali. Ukifanikiwa wewe nenda kamtukanie mbele huko, yeye ajali.
Mm.
Ndio maana huwezi kusikia na hatukuwahi kusikia labda kama alikuwa anatukania moyoni. Watu wote aliowasaidia Ruge, kama Ruge aliwahi kujitokeza kusema, kujibu zile tuhuma, yale matusi, zile dharau.
Shutuma, matusi.
Ruge alikuwa yeye ni mtu wa kimya. Wewe ukitukana anainua mwingine, anaenda kukaa juu yako, na Mungu alimjalia hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo Ruge ni taifa zima la Tanzania limeingia, yani limepata pigo ambalo sidhani kama linaweza kuzibika kwa sasa, kwa sababu mtu mmoja mwenye kusudi anazaliwaga mmoja huyo huyo.
Mm. Mm. Mm.
Yani watakuja wengine wataendeleza wanamuziki, watafanya nini, lakini Ruge alikuwa ni mtu wa pekee sana kwetu sisi kama watu wa habari, lakini kama watu ambao tuko kwenye entertainment.
Mm. Mm.
Kumpoteza Ruge kwa kweli ni pigo kubwa sana.
Na pengine labda Ruge pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawasapoti sana wakina mama.
Ndio.
Ukiangalia kupitia ile programu yake ambayo aliianzisha ya Malkia wa Nguvu, ambayo imewezesha mamia ya maelfu ya Watanzania kuweza kufunguka kifikra, kwa maana kwamba namna ambavyo aliwajenga na kuona
Yeah. Yeah.
Mm.
kwamba wewe ni mwanamke, sio tu mwanamke wa kikawaida, unaweza ukajenga fursa kutokana na kile ambacho ulikuwa nacho.
Mm.
Lakini pia alianzisha pia kampeni nyingine ya kupita mashuleni, ile ilikuwa inajulikana kama Kipepeo, ile
Mm.
Mm.
ikawa inawapa hamasa wasichana ambao walioko shule wazingatie masomo, lakini baadaye waweze kufika sehemu iwasaidie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unavyozungumza kuhusiana na Ruge ama unavyozungumza kuhusiana na vitu vikubwa ambavyo 2019 vimetokea, hatuwezi kuacha kuzungumza kumpoteza mtu ambaye alikuwa na misimamo sana, ukiachana na mambo yote, pamoja na kutingishwa, pamoja na vurumai za huku na kule, lakini ni mtu ambaye alikuwa ananyoosha na
Mm. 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 Lakini pia unapomzungumzia Ruge kwa namna ya kawaida kabisa kipekee ni sawa na maji. Usipokunywa utaoga, usipooga utafua, utapiga deki.
Utayaoga, utayanywa tu, utafua, utafanya kila kitu.
Lakini kama alivyosema Bwana Jimmy kwamba anazaliwaga mara moja na alizaliwa kwa kusudi la kuwainua watu, hakuangalia dini, itikadi, kabila wala kitu chochote.
Mm. Mm. Mm.
Ni kupitia meza yaliyojiri tunaendelea kumwombea Mungu ampumzishe kwa amani huko aliko, na
Mm.
Mm.
tukakutane naye kesho katika viwanja vya pepo akiwa amenawiri na kustawi mbele za Mungu.
Mm.
Lakini pia tunaona yeye alikuwa mmoja kati ya wapishi waliohakikisha kwamba lile jina, yeye ndo alitoa lile jina la Unforgettable Tanzania
Mm.
Okay.
pamoja na kina Mheshimiwa Hamis Kigwangalla hapo nyuma.
Mm.
Lakini pia katika masuala ya entertainment models wakina Walimbwende, wakina Miriam Odemba, Flavia na Matata
Mm.
Ndio.
walipitia kwake na wana mengi sana.
Mm.
Lakini pia Mheshimiwa Rais pia ali break news kwa kutweet yeye mwenyewe kupitia msiba wake kwamba aliguswa moja kwa moja.
Mm.
Mm.
Miongoni mwa vijana ambao kimsingi taifa, serikali pamoja na watu wa Tanzania wote wameumia kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Unaweza mtu asionyeshe majonzi yake, lakini hili taifa tulisimama kwa muda. Lakini pia tunaona kwamba marehemu Ruge alishika sehemu nyingi sana, ukiacha mbali jamii, wanawake, watoto, lakini pia aliweza kuwa na ushirikiano moja kwa moja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo yeye alikuwa kati ya moja wa wapishi nguli katika
Mm.
Mm.
kuhakikisha lile jina la Unforgettable Tanzania linatokea, akishirikiana na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Bwana Hamis Kigwangalla.
Mm.
Ambapo pia ukiachana masuala hayo, katika masuala ya entertainment, hawa walimbwende wakina Flavia na Matata, Miriam Odemba, wote walipitia kwake.
Mm.
Unaona bwana. Kwa hivyo tunaona kwamba huyu mtu alikuwa na vitu vingi sana, ambapo pia kulikuwa kuna purukushani za hapa na pale, migogoro ya watu binafsi,
Yeah.
Mm.
kipindi cha msiba na nini, vitu kama hivyo, watu ambao kidogo nidhamu ilikuwa inashuka, lakini hakuweza, yani alikuwa ni muungwana, anasema muungwana akivuliwa nguo asimami chutama.
Anachutama.
Mimi Chombo, kuna kitu ambacho nilikiona pia wakati wa msiba, kwa sababu haya ndiyo yaliyojiri, lakini
Na lazima tukieleze. Mm.
kwenye msiba unajua tenda wema nenda zako, lakini kuna watu ambao Ruge aligusa maisha yao 100%.
Ndio.
Yaani kwa namna walivyokuwa, unajua nikisema hivi namaanisha wale watu ambao wakati mwingine hata mtu alikuwa tu ana suruali moja na t-shirt moja, yani unaweza ukajiuliza huyu kaka hii t-shirt imeshikana na ngozi, mbona habadilishaji?
Mm. Mm.
Yani Ruge ndo alichukua watu wakiwa kwenye level hiyo.
Mm.
Lakini hawa watu baadaye hata kwenye msiba unaona sisi mara nyingi tunaona wasanii mtu akifa, kitu cha kwanza wasanii hata kama kwenda kumuuguza ni kuposti, lakini unaona hata wale watu ambao Ruge alikuwa anagusa maisha yao ambao ni vinara wa kuposti watu,
Mm.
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 achilia mbali watu kama wakina Alikiba ambao hata babake alivyokufa hakuposti.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu aliyejijengea hivyo kwamba mimi siposti, lakini hata wale watu waliozoeleka kwamba huyu kitakachotokea chochote ni lazima aposti, nao hawakuposti. Sasa jamii ikawa inashangazwa na nini, lakini ukiachilia hivyo hata kwenye ule msiba zikatokea drama.
Mm.
Mfano mzuri utaona mfano mzuri mwanamuziki Diamond Platnumz hata alipofika kwenye ule msiba wa Ruge, alifika ni kama vile ni mtu fulani yani kujifaharisha, mabodyguard wengi, mapicha na nini, yani imefika mahali sasa unaona kabisa hii ni kama sio kitu kizuri na labda ni dhihaka kwa huyu mtu aliyekufa.
Ndio. Kwa mikogo, mabodyguard nini, wapiga picha. Mm. Mm. Mm.
Lakini watu wa usalama pale, amefika rais yuko ndani, unajua alifika wakati mheshimiwa rais yuko ndani.
Mm. Ameshafika tayari.
Kwa hiyo ikafika mahali wakampa na kikumbo kidogo ili akae kushoto wakati watu wanamalizia zile shughuli. Lakini utaona hata namna ya kwenda kumzika walipo Ruge alipokwenda kuzikwa, kuna watu ambao unaweza ustarajie kwamba hata huyu akwenda kuzika, haumwi, hajasafiri, hana show, hana kitu chochote, lakini hajatokea.
Mm.
Kwa hiyo hayo yote ni mambo tu ya mtu, lakini kiungwana kwa namna Ruge alivyokuwa ameplay part kubwa kwenye maisha na mafanikio ya wasanii wengi,
Mm.
Mm.
alistahili zaidi ya kile ambacho tulikiona. Kwa hiyo kulikuwa kuna drama nyingi sana kwenye msiba, ni huwezi kukosa na wale wazimiaji nao walikuwepo. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi vimetokea, lakini kitendo cha Diamond Platnumz kwanza kutokwenda kumzika Ruge, hilo nalo lilikuwa ni tukio kubwa sana kwa mwaka 2019, kwa sababu Ruge ni baba.
Mm. Mm. Mm.
Ruge hakumtengeneza Diamond peke yake, alitengeneza mpaka wakina Babu Tale ambao ndio mameneja wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakikuwa kitendo kizuri na lilikuwa ni tukio kubwa, watu wengi walihamaki kuona Diamond hajaonekana pale.
Ndio. Mm. Ndio. Hajaonekana pale.
Yeah.
Lakini pia pamoja na yote ni kwamba hata mimi nilisafiri nikaenda vijijini kule, kumbe msiba wa Ruge mpaka vijijini watu walikuwa wanajua kuna mtu kaondoka. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo of course tumepoteza kitu kikubwa sana, na tunaamini sasa yeye sasa hivi anaishi milele kule ambako alipo.
Sana.
Lakini pia kama unakumbuka vizuri, marehemu Ephraim Kibonde ambaye yeye alifuata baada ya Ruge Mutahaba, yeye pia alikuwa ni MC wakati wa msiba wa Ruge.
Mm.
Nakumbuka wakati watu wengine, waombolezaji wengine wakiwa wamesimama njiani wanasubiri msafara kwa ajili ya kumuona kwa mara ya mwisho japo kwa mbali, wale ambao walikuwa wanasindikiza. Mimi nilipata bahati nilikuwepo pale Clouds penye mjengoni. Nakumbuka Ephraim alikuwa ni kaka ambaye alikuwa anawashika wakina Miss Mandi, wakina Bidaza, ananiambia jikaze usilie. Alikuwa anaenda anamshika James Tupatupa, anamwambia James Tupatupa usilie, jikaze.
Na alikuwa MC pale.
Na alikuwa MC pale, alikuwa anawashika pale watu, ananiambia sasa nyie mkilia mimi hamnipi nguvu, kwa sababu mimi ndo inabidi nisimame hapa niseme chochote kitu. Lakini baadaye na yeye Ephraim Kibonde akafariki, na kufariki kwake nafikiri tatizo lilianzia wakati akiwa mazishini pia. Kwa hiyo unaweza ukaona, na wakati ambao Ephraim Kibonde amefariki ni siku chache tangia mke wake kipenzi na yeye afariki. Kwa hiyo unaweza ukaona pia msiba huu nao ni namna gani ambavyo ulikuwa ni msiba mkubwa, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshapoteza watu wawili muhimu tena kutoka familia moja.
Moja.
Unaweza ukaona namna ambavyo Ephraim alikuwa mcheshi, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu wa story, Kipindi chake kilikuwa kinapendwa, zile stori zake za Brother Chips, kila mtu alikuwa anatamani kusikiliza namna ambavyo naam, ulikuwa unaona namna ambavyo pia serikali ilikuwa inamtegemea kwenye programs mbalimbali kumtumia Ephraim Kibonde.
Assalamu alaikum. Yeah.
Kwa hiyo pia msiba wa Ephraim Kibonde umekuwa ni moja ya msiba mkubwa kwa sababu ni kama Ephraim alimfuata kaka yake ambaye ameshaondoka siku za nyuma, lakini pia Ephraim alimfuata mke wake ambaye ameshaondoka, akaacha watoto ambao hawa watoto wamepata mapigo matatu kwa wakati ule, walipoteza mama yao, lakini pia walimpoteza Ruge ambaye alikuwa ni rafiki na baba yao, ambaye alikuwa naye ni baba pia, lakini baadaye akaja kuondoka mwenye Ephraim Kibonde. Kwa hiyo unaweza ukaona namna msiba ule pia wa Kibonde ulikuwa ni mkubwa, ni msiba ambao ulistusha wengi na watu wakawa katika pointi ambayo hawaelewi ni kitu gani cha kufanya.
Kama nilivyosema Chombo kwamba tasnia hii ya habari kwa mwaka 2019 ni mwaka wa majuto, ni mwaka wa majonzi. Yako mengi mazuri yamefanyika, lakini mabaya zaidi yametokea kwa maana ya ile mihimili. Utaona kama Ephraim Kibonde amekwenda kumzika ndugu yake, rafiki yake, mtu ambaye wameanza naye kazi kwa miaka mingi, Ruge, yeye anaugua, anafariki. Na ukumbuke kabla safari ya kwenda Bukoba kumzika Ruge, aliyemkaribisha mzee wetu Mengi pale nyumbani kwa kina Ruge, wakati ule muda wa kusema wa kutoa neno kidogo, alikuwa ni Ephraim Kibonde, ambapo mzee alikuwa ameonekana kabisa yani ameumizwa na ule msiba na nini.
Kutoa pole, kuomboleza, ndio.
Kwa hiyo kwenye kipindi cha miezi mitatu aliondoka Ruge, ameondoka Kibonde, amekuja kuondoka mzee Mengi.
Mheshimiwa Mzee Mengi.
Mzee Mengi ambaye kwa nchi yetu, licha tu ya kusaidia vijana wengi, utaona hata vijana wengi wako Clouds, wako wapi, wengi wametoka kwenye mikono yake, wote wakina Millard Ayo ni matunda ya Mzee Mengi, wametoka mikononi mwake.
Kwenye mikono yake.
Kwa hiyo ni watu ambao wameichangia hii tasnia kwa sehemu kubwa, lakini ndio Mungu amewapenda zaidi.
Yaliyojiri, tunawaombea marehemu wote waliotangulia mbele za haki, ikiwemo na hawa ambao tumewazungumza na wengine wengi ambao kwa leo hatukuwazungumza, lakini hawa tumewaona kwa sababu kwenye tasnia ya habari tumepoteza hawa watu ambao pengine tungekuwa nao mpaka leo, tungekuwa tunazungumza vitu vingine kwenye tasnia, lakini Mwenyezi Mungu awarehemu, walazwe, wapumzike mahala pema peponi. Amen. Tukio lingine kubwa lililotokea mwaka 2019 ambalo hili hatuwezi kuliacha ni kubadilishwa kwa sheria ile ya ndoa, ambapo zamani ilikuwa inaruhusiwa mtoto chini ya umri miaka 18, kuanzia 14 pale kuolewa kwa ridhaa ya walezi ama wazazi wake, umenielewa? Kwa hiyo hii sheria kupitia mwanaharakati Rebecca Gyumi, ambayo yeye kimsingi alipambana sana sana kuhakikisha kwamba hii sheria inabadilishwa, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuolewa ni kuanzia umri wa miaka 18. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja ya story kubwa kwa sababu faida ya kubadilishwa kwa sheria imekuwa ni kubwa kuliko madhara ambayo pengine yangetokea kama sheria ingeendelea kuwepo.
Lakini pia sheria hii ilikuwa ni kandamizi sana kwa mabinti wa kike. Ilikuwa ni msumeno ambao ulikuwa ukikata hauachi, kwa sababu sheria ilimpa mzazi ama mlezi nguvu ama mamlaka ya kufanya maamuzi juu ya binti yake kwa sababu tu ya umaskini, uchu wa mali na vitu vingine vingine kama hivyo. Kitu ambacho kilikuwa kinasababisha kwanza vifo kwa mabinti wengi, kwa sababu walikuwa wanaolewa chini ya umri wa miaka 18, anashika ujauzito akiwa na umri mdogo. Kwa hivyo wakati wa kujifungua alikuwa anapata tabu, kwa sababu viungo vya uzazi vilikuwa havijatengemaa kabisa katika ile hali ya kujifungua. Lakini pia sheria hii ni kandamizi kwa sababu mtoto wa kike alikuwa hapati haki yake ya msingi ya elimu, kwa sababu anaona kwa nini nimpeleke mtoto shule wakati mtu yuko anamtaka anamuozesha. Lakini pia mwanaharakati Rebecca Gyumi alisimama kidete pasipo kuhofia kitu chochote, kwa kushirikiana na wanaharakati wengine, lakini pia wakereketwa wa mambo yasiyofaa katika jamii, katika kuhakikisha swala hili linafika mahala pake na linapata ufumbuzi. Kimsingi kongole nyingi sana ziende kwake, kwa sababu amepigania kitu ambacho tunaona matunda kuanzia leo, kesho na siku za mbeleni, ambapo tunahitaji wanawake wengi wawe viongozi, wawe wanashika nafasi nyingi mbalimbali kiuchumi, kijamii, kisiasa na vitu kama hivyo, ambapo kulikuwa hakuna namna ambapo wanawake wanaweza kufikia huko kulingana na hii sheria ambayo ilikuwa ni kandamizi sana kwa mabinti wa kike.
Hii ni dhuluma.
Ilikuwa ya
Watoto wamefanyiwa sana dhuluma. Kinatokea kibaba kimoja tu chenye njaa zake, kinakutana na mtu kinamwambia bwana, mimi bwana wewe nisaidie tu ng'ombe zangu 5 hizi na mashamba nataka nikalime.
Sasa utanilipaje? Na wewe unajuaje? Unajua biashara ya kusubiri vyote ndio upate hela, kazi sana.
Ndio.
Sasa utanilipaje? Ndipo sasa akasema bana, na yule binti yangu wa miaka 9 ikiongezeka 4 ile ni halali yako.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza, kwa sheria za nchi ni kwamba kushirikiana kinyumba na mtu ambaye mtoto hajafikisha miaka 18,
Mm.
Mm.
huo ni ubakaji pase.
Mm.
Yaani wewe ni mbakaji. Kwa hiyo hii sheria imekuja wakati mwafaka, na sijui kwa nini ile ya wanawake tukiwezeshwa tunaweza, mimi sipendi kabisa ile.
Ndio.
Mimi nimempenda sana huyu mama kwa sababu yeye hajasubiri kuwezeshwa ndio apiganie hili jambo.
Mm.
Yeye ameenda front, amejitokeza, amefanya kazi yake vizuri, na leo hajakomboa watoto wake tu. Unaweza kukuta mama wa watu maskini, yeye ana watoto wa kiume tu au hana kabisa, lakini kwa kutambua kwamba taifa linaendelea kuwa na hao watoto ambao wanadhulumiwa, hakuna haki mbaya ya mtu kumdhulumu kama haki ya kupenda. Unajua ni vizuri ukiwa mwanamama, mwanamke uolewe na mtu unayemfeel, mtu ambaye ukimuona unaweza kusema you are my everything.
Ndio. Eh.
Unajua ukisoma Bible yule nani anaitwa Sara alikuwa akimuona Ibrahim anasema Ibrahim, you are my Lord, you are my majesty, you are my everything, kwa sababu alikuwa anampenda, alimuadmire.
Mm.
Lakini watoto wengi na ndoa nyingi za sasa hivi unaona mke na mke, mke na mume, hata wanavyoangaliana hao wameolewa wakiwa wadogo, lakini kule kukua kwao unakuwa na jitu ndani ambalo haulipendi, yani halikuvutii tena, ukute ndio lina sharubu hivi, yani unakuta ni jitu ambalo. Kwa hiyo mimi nimpongeze huyu mama na mwaka 2019 kwa hatua hii, na mimi nina watoto wa kike, huyu mama kwa kweli alihitaji apewe tuzo. Tusiseme tu hizi kongole za mdomo. Huyu alitakiwa apewe tuzo ya heshima kama mwanamke aliyethubutu kuisaidia serikali. Huyu ameisaidia serikali kwa sababu serikali ilikuwa inaingia kwenye kwaro nyingi na watu, mtu mtoto amepewa mimba, mtu mtoto ameolewa huko, mama hataki mwanae aolewe, baba amekubali.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mama Rebecca Gyumi, mimi niseme kabisa ameisaidia nchi na amesaidia kizazi cha kesho.
Lakini Bwana Jimmy, pamoja na yote ni kwamba kuna watu wanalalamika, wanaona hii sheria ambayo imebadilishwa inawanyima haki zao za msingi, ukizingatia kuna watu ambao walikuwa wanatumia fursa ya kitamaduni kwa maana kuamua sasa huyu binti yangu ameshafikisha umri wa miaka 14, naona tu nimuozeshe nami nipate kitu chochote kitu. Lakini wengine pengine walikuwa wanamuozesha mtoto miaka 14, ukiangalia maumbile ya wasichana wengi miaka 14 tayari ameshakuwa binti mkubwa, pengine akaona sasa badala ya huyu akae nyumbani, basi ngoja nimuozeshe akaanzishe maisha yake na mume wake. Lakini pengine wengine walikuwa wanawaacha hawa mabinti ambao wanafikisha miaka 14, 15, wameshakuwa wakubwa, wameshapevuka, wanaenda wanafanya vitu vya ajabu, wanapata mimba kule ambazo sizo rasmi, sizo za ndoa, lakini wanapata mimba. Wengine wanakimbilia mjini, wanakuja kujiuza umri huo huo miaka 14, 15, 16. Na wewe unafahamu hilo na unawaona. Huoni kama mabadiliko haya ya sheria itakuwa inawanyima haki ya msingi hawa watu?
Hapana Chombo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua huko vijijini kuna, na haya mambo yanafanyika sana vijijini, ujue, sio huku mjini, japo huku pia yanafanyika, lakini asilimia kubwa ni huko.
Mm.
Hawa watu huwa unajua vijijini kuna vizee ambavyo vimekaa vyenyewe uchawi tu, uchu uchu, yani vingine. Unajua ili jambo lifanyike ni lazima pawepo na tamaa.
Ndio.
Mwenye mtoto anataka kupata fedha, vitu fulani, huyu muoaji anataka kupata penzi jipya.
Kitu fulani.
Sasa pengine ameagizwa na mganga kwamba ukimpata mtoto mpya mambo mbichi, mambo yatanyoka.
Mm. Mbichi mbichi.
Wengine wanakaa, unaona kama kule kwetu Mbeya kule unakuta nimesikia kuna vizee vimekaa huko vinamlaumu huyu mama Rebeka, kianike hiki kikufana kirosi, yani kiana hiki kikufana hatukukiuoga, yani wanampangia mpaka kumloga huyu mama kwa sababu ya kusimamia hili jambo.
Mm.
Lakini hawa wazee wanaongozwa na nini? Na uchawi na tamaa na kutaka tu kuharibu watoto wa watu. Kwa mimi niseme hii sheria imekuja wakati mwafaka sana. Na hawa wazee wakifanya hivi, yani wakiendelea kufanya hivi vitu, mimi niwaambie tu, serikali ya awamu ya 5 huwa haina mzaha. Ukifanya hivi jela hakika utakwenda na utafia jela.
Mm.
Na katika makosa ambayo rais amekuwa anasamehe sana watu, hili alimo, ili utafia jela.
Mm. Utafia jela.
Utafia jela.
Mm. Sumaiya, wewe unazungumzaje? Mtoto ana miaka 14, nyie mmesema huyu mtoto asiolewe mpaka afikishe miaka 18. Kasoma zake kamaliza shule labda mpaka darasa la 7, kashamaliza.
Mm.
Mzazi uwezo wa kumpeleka huyu mtoto shule haupo.
Mhm.
Umenifahamu vizuri? Sasa kwa nini musione tu kwamba wazazi wana sababu tu ya kuwaozesha watoto wakastirike kwenye ndoa huko badala ya kuendelea kufanya mambo ya kijinga ambayo wakati mwingine wanaleta mimba katika umri wa miaka 16, 15?
Swala la kupata mimba ukiwa na umri mdogo, hatulaumu mtoto.
Mm. Mm.
Nani anampa mimba mtoto?
Umeshafahamu?
Mm.
Hawajipi mimba wao wenyewe.
Mm.
Lakini pia muangalie hili swala, hakuna mtu ambaye anapewa kibali cha kumwamulia mtu,
Mm.
Mm.
hususan katika masuala ya mapenzi na mahusiano.
Naam.
Na uwezo ukamlazimisha binti wa miaka 14, 15, 16 ambaye anatoka katika familia ngumu ya kimaskini iwe kama chanzo ama fimbo ya kumpigia.
Umuoe kwa ajili ya ahadi zake.
Ehe, umeshafahamu? Inatakiwa kama jamii sisi hao wababa ambao wanaosema Jimmy wana uchu, wawe kioo, wawe kipaumbele.
Mm.
Umeshaona yule, wewe una mali zako, mpeleke ufundi.
Mm.
Baba yake kashindwa kumsomesha kwa ajili ya umaskini. Umaskini wa mzee Chombo usimsababishie yule dada yako kuolewa katika umri mdogo na mwanaume asiyemtaka.
Eh.
Mm.
Lakini pia tunawanyima watu haki zao Mungu ambazo aliziweka za utayari.
Mm.
Umeshafahamu?
Mm.
Kuna mazingira anamwandaa mtu kuwa tayari, lakini kuna mazingira anamforce. Hivyo sidhani kama eti mimba, sijui ufuska, hizo ni stage hata vijana wa kiume wanapitia na wana mambo yao mengine ambao hata watoto wa kike wakiyafanya wanaonekana kabisa mnatuonea.
Yeah.
Ifikie mahali kila mmoja atambue nafasi na thamani ya mwenzie.
Kwa hiyo aruhusiwe kucheza cheza.
Umeelewa? Sio kuchezeana chezeana tu kwa sababu ya mila na desturi, mali zako, ng'ombe mbili tatu, mzee Chombo.
Kiwaji kina mapengo. Pengo limesimama babu hivi kama vile magoli ya uwanja wa Mwenge.
Ina uchu uchu.
Kina uchu kusema kufanya ibada kinasema kufanywa ibada.
Kinasema ni Unasikia bwana mambo hayo. Kwa hiyo zile mila ambazo hazikubaliki ama zimeshapitwa na wakati tuachane nazo. Sasa hizi tuendelee tufahamu kwamba wewe mzee uliopo kule Mtandimbole, uliopo kule maeneo ya Mbamba Bay kule Songea, hakikisha kwamba unafahamu sheria imebadilishwa. Ukikutwa na mtoto chini ya umri wa miaka 18 unafia jela.
Unafia jela.
Na Jimmy ameshamaliza kwamba kosa hilo rais afanye nini?
Hasamehe.
Hakusamehi. Wewe unafia kule. Habari nyingine kubwa ambayo mwaka 2019 ilitokea sio nzuri sana. Hii ilitokea kule Morogoro ambako tulipoteza watu takribani zaidi ya 100 ambao walipoteza maisha kutokana na ajali ya moto pale Msamvu,
Mm. Mm.
Mm.
Morogoro, baada ya lile lori lilobeba mafuta kupata ajali likadondoka na watu ambao kimsingi hawa sijui tuwaite watu wa namna gani ambao walikwenda kwenda kuchota yale mafuta baada ya lile gari kudondoka.
Mm. Mm.
Na Tanzania kumekuwa na tendency ya watu kufanya matukio ya namna hiyo.
Mm.
Tukio la kwanza lilikuwa kule Mbalizi Mbeya, ilishawahi kutokea, lakini
Mm.
Isionje. Isionje number 1 pale.
isio nje nambani kule Mbeya ilitokea tatizo kama hilo.
Mm.
Lakini pia mwaka 2019 limetokea tatizo kama lile lile, watu zaidi ya 100 walipoteza maisha.
Mm. Ndio, na hili swala limekuwa ni linaweza likawa linachukuliwa kwa jicho la kawaida, lakini ni kitu ambacho kimefika kugusa maisha ya watu wengi waishio Morogoro, Msamvu pale, kwa sababu wamekufa watu wengi, wamekufa vijana, wazee, watoto, watu wenye familia zao, wamekufa walimu, wafanyabiashara, ambapo kimsingi ukiangalia mpaka ndani chanzo cha tukio hili huwezi ukasema ni umaskini, sijui ni tamaa, kukosa elimu ama ni nini, kwa sababu unakuta mama ntilie ametoka na dumu lake na ndoo na mtoto mgongoni, katoka kwenye biashara yake anaenda kuchota mafuta.
Unaweza ukaona. Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Anaenda kuchota mafuta. Mhm.
You can just imagine.
Mm.
Wapita njia tu, mtu kashuka boda boda ndo walichomeka kama mishikaki.
Mm.
Yani hapa tunajaribu kuangalia sasa, je, hawa ni walijaribu ni wezi wa mafuta, ni kitu gani ambacho kwa moja kwa moja tunakiangalia, lakini yote kwa yote impact ni kubwa sana.
Mm. Ndio.
Yatima wameachwa ni wengi, wajane wameachwa ni wengi, na pia lakini imepunguza nguvu kazi ya vijana nyingi sana Morogoro, kwa sababu bodaboda wengi walikwenda.
Kutokea Morogoro. Ndio. Mm. Mheshimiwa Waziri Mkuu alienda kutembelea kule Morogoro na akaagiza na akaunda tume ya kuchunguza kama kulikuwa kuna uzembe wowote kwenye yale majanga ambayo yalitokea Morogoro, kwa sababu baada ya ajali kutokea, watu kuna maswali walikuwa wanajiuliza kwa sauti baada ya lile gari kudondoka, kabla ule moto haujawaka pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kawaida ni kwamba ajali ikitokea sehemu, kuna watu ambao wanatakiwa wajibike haraka iwezekanavyo kufika eneo la ajali, kujua kuna nini kinaendelea.
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanajiuliza kwa sauti kwamba ni muda gani ambao ulichukua mpaka askari wa usalama kufika eneo la tukio, na Mheshimiwa Waziri Mkuu akaagiza kuundwa kwa tume kuchunguza ile tukio.
Mm. Tukio. Mm.
Mimi nilimwona waziri mkuu, lakini kinga ni bora kuliko tiba.
Mm. Ndio.
Mm.
Usela, unajua usela, vijana hasa vijana, unajua chanzo cha yale mambo yaliyotokea pale Morogoro ni vijana wenzetu, wala sio wale wazee, ni vijana wenzetu wanaletea maisha ya usela.
Ndio. Ndio.
Unajua moto ni kitu ambacho hakichezewi, na unaona gari la mafuta, yani sisemi gari, nasema gari la mafuta limepinduka.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unaenda kutaka kuchukua mafuta, wakati huo unajua pale kwenye gari kuna betri na ile gari bado haijazima. Unategemea kitu gani kitatokea? Kwa hiyo ni ifike mahali sisi vijana tunapoona vitu kama hivi vimetokea, cha kwanza ni kujisogeza mbali na hilo tukio, na hilo eneo kwanza, ili kuangalia usalama wetu. Lakini vijana wengi wanatelekeza wajane, wanatelekeza watoto, watoto wa mtaani wanaongezeka kwa sababu tu ya sisi vijana wadogo, kwa sababu ya tamaa, kutaka kupata mafuta ya bure tu au kufanya nini. Unaona kuna bodaboda pale zilizoungua ni nyingi,
Nyingi.
Mm.
ambazo bodaboda zile zilikuwa zinawaletea watu riziki.
Mm.
Bodaboda zile zilikuwa ni za waajiri wao. Mtu amekupa chombo chake umletee hesabu, wewe unaenda nacho kuibia mafuta, maana ule ni wizi, unajua ule ni wizi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi vitu ni lazima sisi vijana pia tuviangalie, kwa sababu hili sio tukio la kwanza. Baada ya pale wiki moja mbele tu ilitokea Kagera, watu bado tena wakasogea. Sasa sijui mimi nawazaga, shetani huwa anaiba maarifa tukio hili likitokea au inakuwaje?
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri sasa vijana waelewe kwamba yale magari yameandikwa danger, limeandikwa kabisa danger au dangeli, hujui kusoma Kiingereza.
Au dangeli.
Dangeli, ile dangeli maana yake ni hatari fire.
Ndio.
Sasa wewe unaona kabisa hatari fire, wewe unasogea, unategemea nini? Kwa hiyo mimi nimpongeze Waziri Mkuu kwa mwaka 2019 hili kwa Watanzania ni pigo kubwa, kwa sababu hata kama walifanya uzembe, hata kama walienda kufanya wizi, kifo hakinaga hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Wamekufa ni Watanzania wenzetu, wameacha familia kubwa huko nyuma. Kwa mwaka 2019 kwa nchi yetu katika majanga, hili lilikuwa ni pigo lingine kubwa sana, kubwa sana.
Ndio. Bwana, habari nyingine kubwa ambayo 2019 ilitokea ni Mheshimiwa Nape Nnauye kumwomba msamaha Mheshimiwa John Pombe Magufuli pale Ikulu.
Mm.
Uliiona ile? Ilikuwa ni moja ya habari kubwa sana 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 sana.
Mpigalizi huyu napenda wewe.
Mm.
Sasa ndugu yangu Jimmy na Sumaiya, ngoja niwaambieni kitu.
Eh.
Unajua raha ya umbea wakati mnamsengenya mtu ama mnazungumza kwa jambo fulani, mtamu mno. Ila umbea ukishatoka nje,
Mm.
Ukishikwa ndipo ukitaka kusema umbea, sema na mkeo nyumbani.
ukishikwa
Teteni we, kuteta kwenye simu ushikwe.
ni hatari mno.
Tena bora ya mwanamke kuliko mwanaume kwa sababu ni fedheha.
Ni hatari.
Unaambiwa bora ya aibu.
Na wanasema kuliko fedheha.
Eh.
Fedheha ni aibu ile iliyopitiliza.
Yeah.
Bora mambo unayofanya chumbani ufanye chumbani, akitoka nje ni hatari. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Nape Nnauye kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya, kujenga mahusiano mema, lakini pia kujikurubisha kwa kiongozi ambaye yeye ndio alikosewa, unajua
Mm.
Namba moja.
namba moja. Lakini pia amesamehewa na sio yeye tu
Sio yeye tu, na January Makamba amesamehewa, Ngeleja amesamehewa, ila vile vyuma vingine vile ambavyo havijaomba msamaha
Mm. Mm.
Vimetulia.
nisubiri kukatwa tu. Ujue mambo ya ndani haya, hivi vitu vya kuongea ongea hivi, ongeeni humo kwenye mitandao na nini, lakini vitu ni vizuri sana wakati mnapokuwa faragha.
Eh. Mm.
Kwa mfano mkiwa chumbani, tumeona sasa hivi uko na mpenzi kidogo na rekodi, mama ananengua pale akiwa hajavaa hata kitafunio, anatembea na nini, zile picha zikitoka
Mm.
Toka nje.
Sio kawaida.
ndio unasikiaga ametokea mtu mmoja asema huyo sio mimi, ni bouncer. Baba wewe, si tunakujua wewe. Huyu si wewe kabisa huyu.
Hivi si ni wewe huyu?
Huu mkono angalia lini kiganja. Huyu Mwarabu fighter huyu.
Sio mimi.
Dada mmoja mbona ametokea yuko mapicha ya uchi karekodiana na mpenzi wake kwenye majakuzi manini, BASATA wamemuita. Ni vizuri wakati wa kurekodi, inafurahisha.
Eh.
Yule anayekurekodi ana enjoy, na wewe mama pale unaendelea kujiachia. Sasa inapotoka au ni ya baba, picha za baba zimetoka.
Eh. Mm.
Kuna baba kaka yetu mmoja naye alikuwa anarekodiana na mpenzi na alitoka kwenye mitandao, baba mwili ni mkubwa na nini, lakini kumbe yule mtu ni ya. Sasa ilipotoka hali ikawa ni mbaya, ndio pale sasa mtu anajikataa, huyu si mimi, huyu si mimi dada,
Sio mimi. Mkono mweupe hapo asema Mwarabu fighter.
huyu ni wa Mwarabu fighter. Anambia baba, lakini hii ni wewe. Yule dada akamwambia, dada, mbona Tanzania mwenye shepu hii ni wewe peke yako?
Hizi ni editing. Hizi software tumezitoa wapi sisi jamani? Kwa hiyo ni vizuri, inakuwa vizuri kwenu wakati ule wa umbea wenu. Ukifika kwa Magu kijasho kinatoka. Inakuwa vizuri zile picha ambazo unarekodi na mpenzi wako mnaangalia, ikifika BASATA alafu akaipata Malkia, ikafika kwa Juma Lokole.
Story.
Lazima uwe Mwijaku tena miezi 6 uonekane Insta.
Moja habari nyingine bwana kubwa ni haya ya mambo haya. Haya mambo bwana, kama tunavyosema haya kurekodi rekodi haya sio mazuri. Moja habari kubwa ambayo ilisemekana, kuna video ilivuja mwaka huu na inasemekana ilikuwa ni ya Askofu Gwajima, na wote nyewe mmekuwa mashahidi, mmeisikia hii story. Ilikuwa ni moja story kubwa kwa sababu unavyozungumzia Gwajima unazungumzia ni mtu ambaye anaongoza maelfu ya watu kama kiongozi wa dini. Lakini pia unavyomzungumzia Gwajima unazungumzia moja ya viongozi wenye influence kubwa, role model wa wachungaji wengi.
role model wa wachungaji
Umeelewa vizuri? Lakini kuna video ilivuja. Sasa ile video bwana ilileta discussion kubwa sana kwa mwaka huu. Watu wamejaribu kutafakari, ingawa yeye mwenyewe alikana kwamba ile video sio mimi.
Alikuwa ni bouncer. Chombo, mimi jambo hili kwanza nataka nilizungumze vizuri kwa namna ambavyo nimelitizama.
Kwa namna ambavyo umeitizama ile video.
Kwa namna ambavyo nimeitizama ile video.
Uliitizama ile.
Nimeitizama ile video. Alafu nikairudia tena na tena. Alafu nikalia kwa sababu nampenda Mungu.
Ndio.
Kwa sababu hao ni watu ambao sisi tunawatazama sana na waumini wengi na watu wengi wanawatazama kama kioo na kama chumvi na kama nuru ya ulimwengu. Kile kitendo kilichofanyika pale, ukiangalia kwa macho ya kawaida ya kuona kitu kwamba hii ni Mike, huyu ni Sumaia, huyu ni Chombo, yule alikuwa ni askofu. Sasa unaona yale matendo ambayo yalikuwa yametokea pale ndani. Ndio haya mambo tunasema, haya mambo ya siri haya yanakuwa mabaya sana. Lakini huyu mama ambaye alikuwa anashiriki lile tendo, yeye alikuwa anajua kabisa madhara yake. Na mara kadhaa nikawa anajiuliza, au huyu mama alikuwa anataka kumblackmail mtumishi au kilikuwa kitu gani? Unajua ule ni ujasiri tu ambao mtumishi alikuwa anautumia kukana na nini. Unajua kwenye picha ambayo umeirekodi hivi na simu, ile frame ya ile simu hauwezi kuibadilisha. Ingekuwa ni kamera ya kawaida, sasa huko ni kwenye utaalamu, unaweza ukaikata ukafanya nini. Sasa yule alikuwa ni yeye mtumishi, na utaona watumishi wanafundisha nini watu. Mtumishi amekuja amekana na nini, na unaona baadaye mama amekuja amekataa, na hii imekuwa shida sana kwa watu wa Mungu. Kwa mwaka 2019 katika aibu ambazo kanisa limepata, hii ndiyo aibu kubwa kuliko zote. Na yule mama amejitokeza kwa ujasiri, anatetea, anafanya nini, huwezi kujua maskini ya Mungu. Lakini kuna kitu nimejifunza sana kwa hao wachungaji. Hao wachungaji wa sasa wengi wameoa wanawake zao wakiwa hawana maisha. Yaani mchungaji hana maisha, kama ana kanisa na watu wanne. Mungu amewainua, wamekuja kuwa na makanisa 400, watu wengi. Sasa wakianza kuangalia wale kondoo wa Bwana mle shambani mwa Bwana, ndipo anaanza kuona huyu mke wake, hakika hapa nilikosea kuchagua.
Hivi Jimmy, ubaya ni kujirekodi video? Kwani mimi kwa mfano nikiwa na mbuzi wangu 200, nikamchukua mbuzi mmoja, nikamchinja, nikamla nyama, kwani kuna ubaya, kuna ubaya wote? Ama kosa ni kumla ule mbuzi tu hadharani?
Sasa itategemea kama wewe ni machinjio, kwa sababu wanaoruhusiwa kuchinja ni machinjio. Kilichofanyika pale kwanza kisheria si kosa kwa sheria za nchi, mtumishi kujamiana na yule binti si kosa, lakini kwa sheria za Mungu ni kosa kubwa. Kwa hiyo utaona ile alichokifanya Gwajima, japo kuna Wakristo wengine wamefurahia, nafikiri hawaelewi, ile ni aibu ya kanisa ya karne, kwa sababu kwa mtu mkubwa, mtu mashuhuri kama Gwajima ambaye wako wachungaji wengi huko wanamfuata, amewa-influence kama watu kama wakina Mashimo, wakina nani, watu wote wanamtazama na utaona walivyojitokeza. Mimi ninachowapendaga wachungaji hawajui kesho yao wengi, yaani wakiona likimtokea mmoja walitokea wengi pale, baba Askofu Kakobe, huyo ni shetani yuko kazini, huyo akatokea mwingine, nasema tutalipua. Mtalipua nini jamani? Huyu ni mtumishi anaonekana kwenye hii video, huyu ndiye watu anayemuona. Kwa hiyo hapa kuna editing gani? Mtumishi akasema angalieni ule mkono, ule mkono ulikuwa unafanana na wa Mwarabu fighter, eti ni wa bouncer. Ukiangalia unaona huu mkono sio wa bouncer.
Kwa hiyo ni huu mkono ni wa askofu.
Tuseme tu kwenye nyekundu tuseme nyekundu, kwenye black tuseme black. Kwa kweli pale mtumishi aliteleza kiangazi, alifanya dhambi. Ile ni dhambi.
Lakini mke wake Sumaia, mke wake na bwana Jimmy amekataa kwamba yule sio mume wake, kwa sababu sio yeye mume wake anamfahamu akiwa ana nguo na akiwa hana nguo.
Kusema vile bila kamera.
Ukienda mbali kidogo ni aidha ni makubaliano, sisi tunajua au hatujui, lakini je, ni wanawake wangapi ambao wanaweza wakasimama kwa ujasiri, kitu ambacho Watanzania wengi wanaamini ama tunaamini kwamba yule ni mtumishi, na wapo Watanzania wengi pia wanaamini kwamba yule si mtumishi. Lakini pia nafasi ya mwanamke kwenda kusimama kuhakikisha kwamba anasafisha aibu ya mume wake.
Anatetea uovu, ndio.
Hapo swala la kutetea ama kutetea ni wao, yeye ndo anayejua kama kweli nilifanya ama sikufanya. Lakini tuangalie nafasi ya mwanamke, eh?
Wewe kwenye video hujui.
Wewe
Video uione.
Sio mtaalamu sana wa
uliitazama ile video.
Labda nikuulize wewe kuwa yule mama, alafu mimi niwe mtumishi.
Wewe sio
Wewe sasa ndo unaniuliza mme wangu. Sasa si ndo tunaenda sasa mme wangu. Kwa nini umefanya hili tukio? Niulize tu hilo swali.
Jimmy, mume wangu, kwani umefanya hivyo?
Mke wangu niliteleza na kuomba. Utakapo react tu mke wangu, tuna makanisa 400 duniani, shughuli itakuwa imeishia hapo, maisha yatabadilika. Mke wangu ni stili, nitakununulia hata vogu na kuomba.
Hivi Jimmy, kufikiria mara mbili kweli?
Mke wangu ni shetani alinipitia mama na kuomba.
Nitaweka wapi sura yangu mimi? Hapana, mimi siwezi. Bora nirudi kwetu Jimmy. Hapana. Hapana, hapana.
Unaona sasa ilivyokuwa?
Mimi siwezi.
Unaona sasa ilivyokuwa?
Kwa hiyo askofu akamsawishi kwa ushawishi mkubwa mpaka yule mama akakubali.
Ile sura ya mama wakati anasema na yale maneno vilikuwa tofauti.
Hisia tofauti.
Ni mama aliyeumia. Ukimwona yule mama mchaji wa Mungu, ameumia yule mama, ameiona aibu ya baba, watoto alafu ndio waumini wakati mwingine bwana, kuna waumini wale basi wakisema tu neno moja, hapa alikuwa ni bauza, haleluya, akisema hapa nimesingiziwa. Hivi jamani, kwa nini waumini tunakuwa hivi? Mimi nafikiri, ngoja nikwambie ni kitu. Ukitenda dhambi ni sawa na kuiba. Ukitenda dhambi unachotakiwa kufanya ni kwenda kuanguka mbele za Mungu, kwamba Mungu, hii dhambi nimekutenda wewe. Na ile dhambi unajua sio ya kumkiri mtu, ni kwa Mungu. Yule mwanamke hakuwa anajirekodi. Ndio maana nikwambia yule mwanamke huenda alikuwa amemblackmail.
Alikuwa amelala kama gogo, yani kama ameshajiandaa kuna kitu fulani kitatokea na kina kitu.
Alikuwa anajua.
Kwani uno aliloimba Harmonize kwamba lile uno kama la Gwajima. Yule mwana, unajua mimi video sijaiona. Sasa ile uno, so ni kwamba yule mwanamke alikuwa anapiga uno ama mwanaume ndio alikuwa anapiga uno sana?
Uno alipiga baba. Yule mama hakupiga uno. Yule mama kwa kweli sijui ni kabila gani. Dadangu mmoja akaniambia yule dada atakuwa wa Ushirombo, lakini yule dada kwa kweli hapana.
Sio Ushirombo.
Yule dada kwa kweli Yonjo alikuwa amekosa. Nafikiri labda katika hali ya utafutaji, lakini yule dada Flavor kwa kweli sijui hawa watu. Kuna mtu juzi niona amepost anasema wanawake weupe huwa hawajui mahaba.
Au
Nimeanza kuamini.
Jimmy, sio kwamba labda yeye ile video alifusiwa, hakutaka iwe inatokea, ndio maana hakutoa ushirikiano.
Mbona sauti ya kusema sitaki haikusikika?
Sauti ilisikikaje?
Ilisikika tu mtumishi akipiga yowe.
Hiyo ilikuwa ni moja ya story ambayo mwaka 2019 of course ili break na ilitokea. Kikubwa watu ambacho wameshtushwa sana, na kumekuwa na tendency ya video za namna hiyo kuwa zinaachiwa sana. Aidha hatujui wanaoachia hizo video wanakuwa wanaachia kwa maana ya kutaka attention, ama wanaachia kwa bahati mbaya, ama kuna watu ambao hawana nia njema wanaamua kuziachia hizo video. Lakini hii video ya Askofu Gwajima ambayo yeye mwenyewe ameikana na sisi hatujui kama ni ya kwake ama sio, lakini Gwajima ndicho kitu ambacho hata kila mmoja ukimuuliza sasa hizi picha iliyokuwa inaonekana pale ni ya kwake. Basi ni kama editing, huyo aliyo edit
Bingwa kabisa.
Fundi.
aje Zamaradi tumpe kazi.
Bingwa kabisa.
Mtaalamu.
Bingwa kabisa. Yule ameedit hadi sauti.
Mimi sijapata bahati ya kuiona, lakini
Alafu katika kitu ambacho kimenishangaza sana, aliyeshika ile kamera ambaye anarekodi na kuiongezea tu setting na tumwanga na turangi ni huyu baba inayesemekana ndiye mtumishi. Yaani huyu baba wa juu ndiye aliyekuwa anarekodi, ambaye ndiye aibu yake imeonekana, ambaye ndiye ameathirika kwenye hili tukio. Of course mimi nilimpenda sana hata mheshimiwa Gwajima, mchungaji Gwajima alipoitwa na polisi aliwaambia, yani mimi nije polisi wakati mimi ndio muhanga. Kwa hiyo angalia watu wengi wanaoathirika kwenye haya matukio ni wale watu ambao wenyewe ndio washika nini.
Kamera
Angalia hata kwa yule dada mwingine, yani yeye ndio namuona anajiwekea na kale ka kompyuta anakapachika hivi pwa, alafu anaenda kwa mbele anajianika.
akajiwekea kaka na leo anajiangalia vizuri.
Lakini hawa ambao wanafanya fanya hivi vitu naona walikuwa wanaitwa Central, wanaripoti polisi. Unajua issue kama ya Billnass na Nandy walikuwa wameenda sana polisi. Issue ya huyu na Diamond naye kuna wakati alipiga picha na vile visichana viwili nayo alienda polisi. Lakini Amber Rutty naye ilikuwa ni kupushani kweli kweli mpaka mahakamani na
Mm.
Kwa mwaka 2019 Amber Rutty ndo kiboko.
nini. Ndio
Kavunja rekodi.
Kiboko Yani ile ni Terminator.
lakini sasa hii ya Gwajima hii mbona haijaeleweka, yani ilivyoishaishia, au kwa sababu hakuwa yeye.
Yule sio yeye yule.
Hakuwa, sio yeye.
Sio.
Hakuwa yeye.
Sio wameedit ile.
Hakuwa yeye.
Sio.
Okay. Moja stori kubwa ambayo 2019 imetokea siku tu hivi za karibuni ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuamua kuwasamehe hawa wahujumu uchumi ambao walikutwa na makosa mbalimbali ya kuhujumu uchumi. Unajua kulikuwa na matatizo mengi sana ambayo watu walitumia madaraka yao, nafasi zao kujipatia fedha na nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amewasamehe kwa masharti. Sharti la kwanza wakili kwamba walifanya hivyo, waombe msamaha, baadaye warudishe kile kitu ambacho wamekichukua. Kwa hiyo ndio uamuzi ambao Mheshimiwa Rais aliufanya.
Vizuri kabisa. Mimi niko upande wa Mheshimiwa Rais. Kuna watu, unajua nchi ina maneno sana hii.
Ndio.
Na moja kati ya vitu vinafanya taifa hili lisiende mbele ni maneno. Yaani kuna watu yani kila kukicha wao ni sio wanasiasa, ni watu tu wa vijiweni, wacheza bao, wanywa kahawa, wenyewe ni kukosoa. Tuna wengi wa watu hawa ukiwachunguza mia hawana mfukoni.
Mm.
Kwa hiyo wanajisikia wivu, wana roho za nzopata, roho za vinsokorokwinyu.
Mm.
Yaani wanajisikia vibaya kwamba wale watu wanasemekana waliiba mabilioni, wakafanya hivi, wengine walikwepa kodi, wako jela, watu bora wakae huko huko. Sasa wakikaa huko huko, wewe muuza kahawa, muuza kashata, Mwananyamala Ujiji kwa Mama Zakaria Manjunju, utapata faida gani kama sio roho mbaya? Kwa sababu Chombo na Sumaia, lazima tutambue kwamba hawa watu kule gerezani waliko, wakiumwa wanatibiwa na serikali, chakula wanakula cha serikali.
Mm.
Hawa watu wameiba, wamehujumu uchumi na bado waendelee kula na vyakula vyetu bure, na matibabu ya bure.
Atibiwe.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kama vile Suleiman alivyosema, Mungu nilikuwa naweza kuomba Tanzanite, Mungu nilikuwa naweza kuomba Uranga na Sandarusi, Mungu nilikuwa naweza kuiomba Mererani, lakini vyovyote sitaki, ninaomba unipe hekima.
Mm.
Mungu akampa hekima rais wetu. Na rais alichokiamua haya kwa mwaka 2019 kwangu mimi ni maamuzi bora kuwahi kuamuliwa na rais wetu.
Mm.
Ameamua maamuzi mengi mazuri kwa wakati, lakini hili kwa mwaka huu mimi nimelipenda sana kwa sababu kwanza
Mm.
La kuwaachia wezi.
sio wezi hawa watu, umesema mwenyewe Chombo, kwanza wanatakiwa wakili kwamba ni kweli mimi nitakiwa kulipa kodi bilioni 1 lakini nikalipa 200, kwa hiyo niko tayari kuongeza hizo 800.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa hivi. Unajua sio makosa ya mtu ameenda amemchinja mtu, amemuua, amembaka mtu. Hawa hawajabaka, wametumia nafasi zao vibaya.
Wametumia nafasi zao.
Kwa hiyo sasa wanakiri, na kukiri kwao maana yake wanawekewa alama nyekundu kwamba hili ni onyo la mwisho, last warning.
Mm. Mm. Mm.
Unarudisha na ule mzigo ambao ule mzigo unaenda kusaidia hospitali, unaenda kusaidia wodi za watoto wachanga, unaenda kusaidia wakina mama, unaenda kukopesha mikopo midogo midogo, barabara unajenga, zile zile fedha.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nafikiri rais, sifikiri, naamini rais amefanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi.
Sahihi.
Na tunaposema hii Tanzania ni nchi tajiri inaweza kujiendesha, sio kwa rongorongo, ni kwa kuchukua hela ambazo miongoni mwetu kuna watu wamezihodhi kama za kwao tu na kuzirudisha kwenye jamii zikafanya kazi ya jamii ya maendeleo.
Mm. Mm.
Hivi ndivyo nchi yaweza kujiendesha.
Lakini pia sio dhambi kama ukiangalia ambao wahujumu uchumi wengi wao waliokuwa na hizo fedha walienda kuwekeza, ambapo katika kuwekeza huko Watanzania wengi walikuwa wanapata ajira huko, Watanzania wengi walikuwa wanaweza kuishi na familia zao kupitia hizo ajira. Kuna viwanda, kuna nini. Lakini pia hakuna haja yao kukaa ndani kama lile sharti watalitimiza kulipa hizo fedha na kukiri kosa. Akikaa ndani na asipolipa fedha ni which is which.
Tunapata nini sisi?
Sasa kuna
Lakini pia utaona kuna baadhi ya Watanzania bado wana ile kwa nini imekuwa hivi. Wamekuwa wakimlaumu sana Mheshimiwa Rais kwamba wanamlaumu kwamba oh, ana roho mbaya akazuia hela, sijui hela hamna.
Hiyo ni roho ya nzopata.
Nafikiri sio dhambi yeye kufanya hicho kitu, lakini kwa sababu ukiangalia kwa jicho la tatu, wale watu ambao wamechukua hizo fedha hawakuziweka ndani peke yake. Sawa, walitumia na familia zao, walihonga, lakini pia waliwekeza, ambapo walipokuwa wamewekeza maviwanda na nini, Watanzania hawa hawa ndio walikuwa wanapata ajira, Watanzania hawa hawa walikuwa wanalisha familia zao kupitia hizo kazi, lakini pia walikuwa wakilipa kodi. Yote 9 10. Walikuwa Mheshimiwa Rais amesemwa sana kwamba ana roho mbaya, sijui nini, anaumiza watu, lakini je, katika hili kusamehe watu pia watu bado wanasema
Watu wanachosema ni kwamba kuna wafungwa ambao Mheshimiwa Rais aliwasamehe hivi siku za karibuni kwenye sherehe za uhuru, akawasamehe watu tena wengi tu, haijawahi kutokea rais kusamehe watu wengi, watu 5,000 walisamehewa.
eh. Mm. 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 Watu wengi, watu takriban 5,000. Mm.
Sasa amesamehe leo, kesho watu wameachiwa, kesho kutwa mtu tena akafanya kosa karudi.
Mm. Mm.
Sasa wasiwasi wa wananchi, je, inawezekana hawa majizi ambayo yameiba pesa, yamehujumu uchumi, wakakwamisha mamia ya maelfu ya Watanzania kwa wao kuiba pesa kwa matumizi yao binafsi, wakiachiwa tena hawataweza kutengeneza hii channel ikawa
Mm. Mm. Mm.
Ah, chombo.
watu wa.
Yaani unafananisha wezi wa ng'ombe, wabakaji na wahujumu uchumi. Unajua wahujumu uchumi hawa wanalirudisha taifa nyuma kwa asilimia nyingi, kwa sababu kile ambacho kilitakiwa kiende kwenye jamii,
Ndio.
Mm.
kilitakiwa kiende kwenye kujenga barabara, kilitakiwa kikasaidie elimu, kikasaidie afya, wao wanakichukua wanakitumia tofauti na nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano utaona hata hapa Sumaye umesema wakati mwingine walikuwa wanalipa kodi, hawa hata hiyo kodi wanaikwepa. Yaani kama ni sehemu ya kulipa bilioni 1, yeye anaenda analeta magumashi alipe milioni 50.
Mm.
Ndio.
Umeona? Wengi wana kesi za hivyo, watakatishaji.
Ah, okay.
Na tuweke sawa hili jambo, rais hajawasamea hawa watu.
Okay. Mm.
Rais amewataka hawa watu waombe radhi kwa kitendo walicholifanyia taifa, si walichomfanyia rais.
Mm.
Haya mambo unajua watu hawajamkosea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, hawa watu hawajamkosea Rais wa Jamhuri ya Muungano, hawa watu wamelikosea taifa huru la Tanzania. Kwa hiyo warudishe ule, waombe radhi kwanza, halafu wamfuate DPP wamweleze nia yao ya kurejesha huu mzigo kwa utaratibu utakaokubalika, ndipo waondoke huku wakiwa wamepewa onyo kali.
Mhm. Mm.
Na uangalizi.
Sasa hawa watu kutoka nje, ukiona Mtanzania analalamika, kwanza elewa, unajua nikwambie kitu,
Mm.
Ndio.
asili ya uchawi ni roho mbaya.
Mm.
Wewe hata ukimwona mtu mbaili sana, huyu ana roho mbaya, na roho mbaya inaenda kwenye uchawi,
Ni mchawi.
Mm.
kwa sababu wewe huyu mtu anakunyima nini? Wewe unakaa Ujiji, huyu mtu alikuwa anakaa Mikocheni Masaki, amehujumu serikali yako ambayo na wewe umo, nchi yako.
Mm. Mm. Mm.
Leo anarudisha ile hela ambayo wewe mtu unayelalamika, mtoto wako anasoma Kayumba, anasoma shule ambayo rais amesema ni bure.
Ndio. Mm.
Hivi unafikiri hii bure anayosema rais ni kwamba pale hakuna huduma, hakuna fedha inawekwa? Wale walimu wanalipwa mishahara, yale mashule yanajengwa, chaki zinanunuliwa, kila kitu pale kinatumia fedha.
Mm. Mm.
Hii fedha inatoka wapi kama wewe mtu ambaye mtoto wako anasoma kwenye ile shule na unakasirishwa na rais kusema watu warejeshe hela? Kwa mimi nafikiri lazima Watanzania turudi kwenye ufahamu.
Mm. Mm.
Hii maneno hii ndio imerudisha nyuma taifa hili.
Naam.
Mimi nafikiri Mheshimiwa Rais amefanya kitu kizuri, anapaswa kupongezwa. Yale mambo ya kusema kufuata sheria, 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 hizi sheria ndio zilisababisha majitu yanachukua mahela, watu wanaenda kuficha Ulaya, hapa tuna benki, watu wanahujumu uchumi kwa sababu ya hizi sheria ambazo zilikuwa zimewekwa na hazifuatwi. Chuma kimekuja, kazi ya chuma ni, na maandiko yanasema chuma hunoa chuma.
Mm.
Rais alichokiamua kwamba sikiliza wewe, ukikaa jela mimi sina hela za kuendelea kukulisha bure, ukiumwa mimi sina panado za kukupa, rudisha mzigo, omba msamaha, toka nenda kwenu, kaendelee na shughuli za ujenzi wa taifa.
Ndio.
Naam. Mambo ndo hayo bana.